Kubali mwaliko wetu na kukaa na sisi. Unajua leo siku nzima yuko na sisi. Aseme kitu kikubwa sana. Pia askofu mara parokiani. Unajua askofu alishawahi kuja hapa kama mara mbili lakini hamjawahi kumuona. Anakuja anakaa labda robo saa, nusu saa ikizidi. Si anapita tu anaangalia mambo yake ya ofisini, afa anaendelea. Leo yuko na sisi siku nzima. Jambo kubwa sana. Hebu tumpongeze baba askofu. Na mlikuwa wale wasiojua, unajua maaskofu, kila askofu ana zoni yake, si ndio hivyo? Kila askofu ana kanda yake tuseme. Sasa askofu wa kanda yetu ndio huyo hapo. Kwa hiyo basi ili nimchomee utambi, parokoni akikosea msianze kwenda kwanza kwa mzee Ruwaichi. Mnaenda kwanza kwa askofu hapa, si ndio hivyo? Mnaenda kwa askofu, msio mnakimbia kimbia mnaruka, alafu mnafika kule mnarudishwa nyuma, itakuwa vibaya. Kama mnaenda kwa askofu mnamwambia kwamba bwana paroko kule misa hamna hata siku moja. Tumsifu Yesu Kristo. Wazee, mimi sina jambo la ziada, najua kwamba wengine tuna visukari na nini, sasa muda wa kula chakula umefika. Naomba nimkaribishe Baba Mwashamu. Ila ngoja samani, kuna padre nimemwona hapa. Mnamfahamu huyu padre? Anapendeza apendezi? Hebu simama padre bwana, watu wakuone bwana. Njoo hapa wasikie hata sauti yako bwana. Watu hawajawahi unajua huyu padre anaelekea watu hawajasikia sauti yake. Hebu ongea.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwanza namshukuru Mungu kwa kuwa pamoja nanyi siku ya leo. Na leo tarehe 8 mwezi wa 8 ndio siku nilipata upadirisho. Yaani imeangukia hapa ni kama zani. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa majina naitwa Padre Fidelis Francis Masawe, padre wa shirika la Wamisionari wa Konsolata. Nafanya kazi jimbo la Singida, wilaya ya Manyoni, parokia ya Sanza. Mmesikia, si ndio? Yeah, niko Sanza na mzee Libana ambaye alikuwa hapa, si ndio? Pia naomba uniruhusu tu niwakaribishe pia uzinduzi wa jubilei ya miaka 75 ya parokia tarehe 20 mwezi huu. Mtakuja paroko? Basi nawashukuru sana.
Asanteni sana. Hawa mapadre na furahi. Unajua mimi niliwachaga seminari kwao walikuwa wadogo, hawakunikuta seminarini, ila nilisikia wapo hapo hapo, baadaye wamepadilishwa. Yeye alikuwa anafanya kazi nchini Ivory Coast. Amerudi nafikiri, amerejea mwaka jana, mwaka huu, mwaka jana. Mwaka jana ndio amerejea nchini. Kwa hiyo alikuwa Ivory Coast. Akawa anatuchekeshaga kwenye grupu la mapadre wazawa au mapadre wa Tanzania. Akawa anawekaga picha za konokono pale, anasema naenda kupata konokono hapo sokoni. Ya, wenzangu anambia mwenzangu tunakula nyama, unaenda kupata konokono. Hapo anapiga picha yuko kwenye nani bwana, yuko kwenye bodaboda, bodaboda imeshindwa mahali, alafu anachukua ngalawa, vile vingalawa vidogo vile, anaanza kukatiza nacho kwenye mto. Basi lakini amerudi akiwa salama. Si tunamwona anang'aa. Ndio wamisionari wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, hawa ndio watoto wenu mmewazaa nyie, wamekuwa na wanaendeleza jina lenu wapi? Huko. Nafikiri